Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'azi Ulenge aweze kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii ya kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mungu. Na nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana mawaziri wanaofanya kazi kwenye Wizara hii ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kazi kubwa wanayofanya kuhakikisha taifa letu linakuwa kwenye uchumi wa kidigitali, lakini pia kuhakikisha taifa letu linakwenda kutekeleza kwa ufanisi majukumu yake mbalimbali. Na nimesikia hapa kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri mikakati mbalimbali ambayo wanayo kuhakikisha wanakwenda kuifanya kazi yao kikamilifu. Lakini naomba nichangie kwenye swala zima la usalama mitandaoni. Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri mikakati yake hapa, lakini kitu ambacho sijakisikia ni intrusion detection system. Mara nyingi matukio yanatokea alafu ndio watu wanaanza kuhangaika, wakati tunaweza kutengeneza tools ambazo zitagundua mapema kabla mtu hajaweza kuiba. Wakati anataka kuingia kufanya uhalifu wake, tools zile zinaweza kudetect. Kwa naomba sana wizara hii ikafanye kazi zaidi. Ninaamini uweledi mkubwa wa wataalamu waliopo kwenye wizara hii. Tumempata Dr. Mwesiga, ni mwalimu wangu, naamini uwezo wake katika mambo haya. Lakini tuna Dr. Kwigo, watu wote hawa ni wataalamu wazuri, waje na mifumo ambayo itagundua mapema wizi unaotaka kufanyika kabla tukio halijafanyika. Nimeshangaa kuona baadhi ya ofisi za serikali watu wanaiba mitandaoni, wakati tunaweza kutengeneza intrusion detection system zikagundua mapema mambo haya. Kwa naomba sana katika mikakati yenu mbebe na hili, tuone tunakuja na mifumo ya kugundua mapema kabla jambo halijatokea. Lakini vile vile naomba kusema kwamba mwaka jana mwishoni tumeona kule Iringa Selcom, mfanyakazi wa Selcom ameweza kuhamisha bilioni 2 na zaidi. Maana yake ni nini? Ni kwamba bado kuna shida ile ile katika wizi wa mitandaoni. Wakati kama taifa tunakwenda kusema tunataka uchumi wa kidigitali, kuna mwananchi mmoja mmoja anazoroteshwa uchumi wake kidigitali. Swala la wizi wa mitandaoni ni tishio, ni tishio kubwa sana. Tumewaaminisha wananchi kwamba tunaweza tukahifadhi pesa zetu mitandaoni, lakini bado kuna hali ngumu kwa sababu wizi huo ni mkubwa mno. Kwa hiyo mimi nawaomba nishauri sana serikali ihakikishe haraka inakuja na ile sera. Sera hii imechelewa sana. Katika nchi 54 za Afrika ni nchi 28 tu ambazo zimekuwa na sera hii, na tunataka Tanzania tuwe miongoni mwao, tusisubiri. Tumeona nchi za Ulaya wana ile General Data Protection Regulation. Tunataka na sisi kama taifa twende kwa mwendo huo. Tunahitaji huduma hizi kwa haraka na wala tusiridhike na yaliyoletwa na ITU, International Telecommunication Union, kusema kwamba sisi tumekuwa wa pili kwa usalama mitandaoni. Jinsi ambavyo wamechukua survey ya data zile is wrong. Huwezi kuchukua kwa kutumia mfumo wa questionnaire. Wangetakiwa kutafuta uhakika zaidi. Tatizo hili ni kubwa la usalama mitandaoni. Ninaomba sana kama taifa tulibebe kwa uzito wake na juhudi hizo ziongezwe kupata mifumo ambayo itagundua tatizo hilo mapema. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwamba sisi kule kwetu Kilindi tuna shida mno kubwa ya kukosa mawasiliano. Kwanza niipongeze Vodacom kwa initiative yake ya mfumo ule wa mama, ile programu ya mama ya kuhakikisha inatatua tatizo la dharura mama anapokuwa mjamzito. Ndiyo maana halisi ya wizara hii kurahisisha huduma fulani za kijamii. Niwapongeze sana, lakini naomba kwa wizara hii isapoti initiative ile ya Vodacom kuhakikisha inapeleka minara katika maeneo yale. Kwa Kivu, Kimbe, kule Kilindi hakuna kabisa mawasiliano. Yule mama mjamzito hata akipiga simu kwa yule dereva, dereva usiku hapatikani saa 8 ya usiku. Tumetatua vipi tatizo lile? Inakuwaje tumetatua tatizo la dharura? Tunaomba tupeleke minara ili kweli kina mama waweze kutatua tatizo la kukimbia kwenye vituo vya afya kwa haraka zaidi na mapema zaidi. Naomba kuunga mkono hoja baada ya kusema hayo. Asante sana.
Asante.